Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana vijana hawa. Hongereni sana kikundi cha Kanani Msomera. Amesoma vizuri sana dada, ujumbe wenu umependeza. Naomba pia vile vile niwashukuru wadau wetu, taasisi au NGO ya Heifer International kwa mwongozo walioufanya kuunga mkono zoezi hili la BBT hapa Msomera. Na kwa kuwa malengo na dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona BBT inaungwa mkono na wadau kote nchini, tena wadau binafsi kama hivi ambavyo ninyi mmefanya hapa Msomera. Natoa maelekezo mahususi kwa watendaji wangu pale wizarani. Vijana wamezungumzia juu ya mtaji. Sasa katibu mkuu, tafuta pesa. Kwanza sisi wenyewe tuje kuwaunga mkono vijana hawa. Tafuta pesa, kwa kuwa kule kwenye BBT huwa tunatarajia kuwapa fedha kama mtaji wale vijana wanaoondoka baada ya kuwa wamehitimu, au nao tuwatafutie kiasi cha fedha kisipungue milioni 10, tuje tuwaunge mkono, na hii iwe ni chachu kwa vijana wengine wote nchini, waone namna ambavyo serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ina dhamira njema. Lakini kama haitoshi kuwapa sisi tu peke yake, naelekeza benki yetu ya kilimo TADB ije hapa haraka iwezekanavyo kukaa na vijana hawa. Wanazo hesabu zao, wamekwisha kununua na kuuza. Nataka tukija tena tuone vitabu vile vimekaa vizuri, hesabu zao zimekaa vizuri. Na ninyi waungeni mkono, mkurugenzi wa TADB, waungeni mkono vijana hawa. Hawa vijana wanazo nyumba, hawa vijana wanayo mifugo, hawa vijana wapo hapa wanatambulika. Waje wapate mkopo nafuu, sio mikopo ile migumu migumu, mkopo nafuu. Waje wafanye kazi ya kunenepesha mifugo. Tatu, naelekeza vijana hawa watafutiwe masoko ya uhakika, waingie mikataba, kila wanachokinenepesha wakipeleke kwa mtu ambaye yuko tayari. Yes. Na nne, ile BBT ambayo tunaifanya katika vituo vyetu huko, si vibaya hata kama ni kiasi kidogo cha hiyo BBT ije hapa.
Tumefanikiwa kuwa na wanachama 36 ikiwa K 17 Mei 19. Tumefanikiwa kuwa na mbuzi na kondoo 50 ambao tumefanikiwa kuanza kuwauza mara 4 mpaka sasa. Kwa mchanganuo ufuatayo, mara ya kwanza tuliwauza mbuzi na kondoo 15. Tumefanikiwa kuwa na ushirikiano na uongozi wa serikali ya jamii kwa ujumla. Changamoto: kutokuwa na mtaji wa kutosha kuendesha malengo ya kikundi chetu, kutokuwa na eneo maalum la kufugia na kunenepesha mifugo hao, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa maji katika eneo la kufugia, kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya kunenepesha ili kupata tija na mafanikio pamoja na ufugaji bora wa kisasa. Asante. Kwa majina yangu naitwa Regina Shaula Huda.